Vipers ni kwamba hii ndiyo timu pekee katika Uganda kuiwakilisha nchi ya Uganda namaanisha katika michuano ya kimataifa. Vipers ni timu pekee ambayo inawakilisha michuano ya kimataifa, na Vipers wao walianzishwa mwaka 1969 1969. Wakati huo ilikuwa ikiitwa Mwaya. Na kwa hivi sasa kwa jina inaitwa St Super Vipers, ambapo hivi sasa iko chini ya rais wa timu hiyo Dr. Lawrence Mulindwa, ambaye yeye ni mwalimu, mfanyabiashara mkubwa na mjasiriamali mkubwa ambaye amewahi pia ambaye amefanya kazi pia kama mkurugenzi na rais ndani ya klabu ya soka ya Vipers. Lakini vile vile utakuwa unakumbuka kwamba Lawrence Mulindwa ni rais wa zamani wa shirikisho la soka Uganda, yani FIFA. Vipers wao msimu uliomalizika wa ligi ya Uganda walikuwa mabingwa na wamekuwa chini ya kocha Roberto Oliveira ama Robertinho, ambaye ni kocha anayefundisha klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa. Wamecheza ligi ya Uganda kwa nafasi mara baada ya kushinda nafasi ambayo iliwapatia wao kuelekea katika mchezo kuelekea katika ligi ambapo wao wamekuwa katika ya Wakiso na
Mnyama katika Msimbazi
yule ambaye akashiriki michuano ya ligi kuu Uganda kwa mwaka 2006, lakini wakati huo alikuwa akiitwa Namwaya.
Lakini si haba michezo hawa kufanya mazoezi yao ya mwisho
Lakini tangu mwaka 2010 Vipers wamekuwa wakisajili wachezaji wakubwa chini ya ushawishi wa Rais Lawrence Mulindwa.
hawa Vipers waliondoka kwenye ligi ya mabingwa makundi, waliwaondosha TP Englebert Mazembe ambao kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa walikutana na wananchi wa Dar es Salaam Young Africans na matokeo
Namwaya wao waliweza kushiriki michuano mbalimbali wakati huo huo, lakini pengine kile ambacho kinaweza kikakumbukwa zaidi ni muda ambao
mabao 3-1, mchezo ambao hapana shaka
Kaka saizi kama mimi.
Vipers wamefanikiwa kutoa ubingwa
Utaomba sana wana tukushikie mic.
na kocha Robertinho, ambapo moja kati ya timu ambazo walikumbana nazo ni wale wapinzani wao wakubwa KCCA, ambapo katika moja kati ya michezo iliyokuwa ya kufurahisha ni mchezo uliopigwa katika dimba la Lugogo
Lakini cha kufurahisha zaidi na timu ambapo walipata matokeo kwenye mchezo wao wa ugenini Uganda, lakini kuwepo
Ukitaka kuona wazungu wao, anatoka shabiki mmoja hapo kavaa kisimba anaanzia pale anakimbia anazunguka anatafuta.
ulimalizika kwa ushindi wa mabao 2-1, Vipers akipata mawili, mabao ambayo yalifungwa na Fred Muwanga pamoja na Milton Karisa.
anaweza akawa sababu miongoni mwa kuwasaidia Simba ni matokeo.
Vipers walienda kutwaa ubingwa ama kumaliza mabao yao mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Uganda Express, mchezo ambao ulifanyika katika dimba la St Mary's na wakati huo ilikuwa zinakuwa
Sasa
sasa
maandalizi ya mwisho kuelekea
wake
wa kucheza
ni kwamba kwanza kutoa ubingwa wa ligi ya Uganda mara tano mwaka 2010, 2015, 17, 18, 19 20 na msimu uliopita 21 22, lakini waliwahi kutoa lile kombe la Pilsner, kutoa kombe la Super Cup ya Uganda na kombe la Uganda.
wenyewe kwenye walikuwa nayo alama pekee. Kwa hivyo alama moja waliokuwa nayo mnyama, alama tatu wao wanapaswa kuzuia shaka yoyote kwamba ili kutafuta nafasi hiyo kuweza kusonga mbele. Kama watafanikiwa kupata ushindi, basi itawafanya ama itawapelekea kuhakikisha kwamba wanahakikisha jumla ya alama 4, inaweza ikawashusha kwenye nyasi kwenye mchezo wa ligi kuonyesha kwamba kinachotafutwa ni kutafuta nafasi ya kuandaa inayofuata hatua ya robo
Baadhi ya wachezaji ambao wapo katika timu hii kwa hivi sasa ni pamoja na Isa Mubiru, lakini vile vile yupo Livingstone Mulondo, yupo Siraje Sentamu, Ibrahim Oguti ambaye naye pia
Ah,
hii.
wanashuhudia mazoezi ambayo yanaendelea, lakini vile vile yupo Pius Saka.
iba mdogo kwa mdogo.
Lakini kwa Simba
Hajapata mchongo.
Kama ambavyo Vimba Media tarehe zipo tayari kuhakikisha kwamba yoyote hapa kuwa mazoezi kumbuka, haujatumika kwa siku
Top ambaye yeye ataukosa mchezo huo kutokana na maumivu aliyopata katika mchezo uliopita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Zetu.
kadhaa nyingi, kwa hiyo tayari rasmi kuhakikisha kwamba kila kitu bora kinaendelea
Kwa hivi sasa Vipers wako chini ya kocha Roberto Luis Biach Lisa Brazil, yupo na Roberto Martinez pamoja na Male Daniel.
kuwa mchezo ligi ya milango pia inaendelea wa
Dakika mazoezi.
Tegemea nane. Nane, ligi nane.